Nyimbo za sifa, ibada na tenzi za rohoni ni njia mojawapo ya kumdhaminia, kumuenzi na pia kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wakristo washiriki na waimbaji wakionyesha umahiri wao wa kusifu katika ibada ya Jumapili iliyofanyika ABC Lumbwa Iveti Pastorate, kaunti ya Machakos. Keno David Kiengo anayesimamia Iveti Pastorate akiongoza ibada hiyo, mada na himizo la leo likiwa ni ibada inayojumuisha watu wote, wazee, kina mama, wanarika na pia watoto wa umri mdogo.
Neno la Mungu kulingana na hicho kitabu wa Galatia 3 mstari wa 22 hadi 29, tutajifunza jambo moja tu, ibada inayojumuisha, inclusive worship. What do we mean tunaposema ibada inayohusisha kila mtu? Tonight I was thinking about what kind of a church, ni kanisa lipi mimi ningependa kutajwa nalo. Sijui wewe ukifikiria what kind of a church do you need kuitwa mshiriki kwa hilo kanisa.
Wakristo wamehimizwa kuwa na fikra za kukua kwa wingi na pia kiroho, hapa wakitakiwa kuvikuza vipaji katika kanisa la Mungu, malengo na madhumuni yakiwa ni kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ni lazima tuvumiliane, hakuna mtu asiye na dosari, na ndiposa kanisa liweze kukua na kila mtu kujihisi hapo mahali anapostahili kuwepo. Biblia inatuambia ni lazima tuvumilie. Angalia Stephen. Stephen alikuwa mtu kama sisi. Aliposimama ahubiri ule ukweli, Wayahudi walikataa ukweli na wakachukua mawe wakampiga. Stephen alipokuwa katika ile hali ya kufa, aliangalia mbinguni na akasema, tazama, naona mbingu la funguka.
Katika kujumuika kanisani lazima tuweze kuwastahimili wanaopitia magumu na pia kuwa na uvumilivu katika kila jambo tunalotekeleza wakati wote.
You should value one another. By the way, hakuna mtu hapa uliandikia message aje kanisani. Kila mtu aliamka, akanawa, akavalia nguo zake nzuri na akaja kanisani. Ndiposa kanisa tuweze kujumuisha kila mmoja. Let us tukaribishane, tuwe na hiyo roho ya kukaribishana, to accommodate one another. Bwana Yesu na asifiwe.
Fredrick Wambua, Undugu TV.